Kama ulidhani washambuliaji kutoka hapa Tanzania hawawezi kuoga mifedha ama mishahara mikubwa wakiwa nje ya nchi, ukiachana na Samatta pamoja na wachache ambao wamefanikiwa kwenda nje huko, basi utakuwa ulikosea sana, kwa sababu tayari mshambuliaji alikuwa akitumikia klabu ya Geita Gold George Mpole, unaambiwa kwamba ametia saini katika klabu ya DRC Congo huko, na sasa atakuwa akipokea kitita cha shilingi milioni 18 kila mwezi. Imezoeleka ni kawaida kuwaona raia wa Kongo wakifika hapa nchini kwa ajili ya kucheza soka na kisha kujipatia mifedha, lakini sasa imekuwa tofauti. Raia wa Tanzania anakwenda kuchukua mifedha akiwa katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mshambuliaji huyu imeelezwa ataitumikia klabu ya Lupopo katika taifa hilo, na taarifa zinaeleza kwamba atakuwa akipokea kiasi cha dola 8,000 ambazo ni sawa na hicho kiasi cha fedha shilingi milioni 18 ambazo nimekutajia hapo. Lakini pia Mpole ndiye ambaye alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara katika msimu uliopita, akimuacha Fiston Mayele wa Yanga. Klabu ambazo amewahi kuzicheza ni pamoja na Kurugenzi FC ya Mafinga huko Iringa, Majimaji FC ya Songea Ruvuma, Real Nakonde ya Zambia, Mbeya City ya Mbeya, Polisi Tanzania ya Moshi Kilimanjaro, lakini pia Geita Gold FC ya mkoa wa Geita. Kila la kheri kwake, aende kujipigia mifedha hizo, lakini pia tunamwombea kiwango bora ili afanye vizuri zaidi.